Kulikuwepo na wahariri wetu humu ndani wakajaribu kutuweka sawa, lakini inakuwa ni jambo la busara wewe ukituweka sawa zaidi. Sasa hata tumechanganyikiwa, sasa hata tumekwama, hatujui tunatoka wapi tukielekea wapi. Tulisikia tu kule upande wa naibu rais waliappeal kule, wakaenda upande wa, tumekwama. Tuambie tuko wapi? Tulipoachia tu pale Mlimani Court, tuanzie hapo ama Mlimani Courts.
Naam, naam, nashukuru sana kwa hilo swali.
Naam.
Jambo ambalo linatendeka kwa sasa ni kwamba upande wa National Assembly, hiyo ni bunge la kitaifa na seneti na wale tuliowaita respondents waliweka ile application yao ya kwamba wanahitaji ile order ama amri ya mahakama ya Kerugoya iliyotoa ya kwamba mtu yeyote asiapishwe ama jambo lolote lisifanyike baada ya kung'atuliwa kwake aliyekuwa naibu rais.
Naam. Mm.
Kwa hivyo jana walikuwa wanajaribu kusihi mahakama iweze kuondoa ile amri ya kwamba kila kitu kiendelee jinsi ambavyo katiba iliangalia ama jinsi ambavyo katiba inaruhusu. Lakini upande ule mwingine wa aliyekuwa naibu rais walisema kwamba iwapo hiyo amri itaondolewa, kwa hivyo hakutakuwa na haja ya kuwa mahakamani tena, kwa sababu pindi tu ambapo hiyo amri itaondolewa na mahakama, hiyo ndio wakati ambapo aliyeteuliwa na rais na kupitishwa na bunge, Profesa Kithure Kindiki ataapishwa kuwa rais. Kwa hivyo hawatakuwa na haja tena ya kuwa mahakamani.
Mm.
Na kwa upande ambao unamwakilisha naibu rais, aliyekuwa naibu rais, samahani, unasema kwamba mahakama ya juu, that is a high court, iko na uwezo wa kuangalia ama kupreserve ile rights, sababu hii ambayo tunaita conservatory orders.
Mhm.
Conservatory orders inakujanga kwa njia moja ya kwamba inakuja kuzuia ile ukiukaji wa haki za mtu yeyote ambayo ile ni rights. If there is a what we call nini, kwamba kuna haki ambazo zilikiukwa pale seneti, ilikiukwa pale bunge la kitaifa kwa njia ambayo ilimuondoa naibu rais. Kwa hivyo ni mahakama kuu peke yake ambayo inaweza kurekebisha huo ukiukaji wa haki. Na ukiangalia yaliyosemwa na Muthomi Thiankolu ambaye ni wakili anamwakilisha Kithure Kindiki, yeye alisema kwamba mahakama hii haina hiyo yenye tunaita jurisdiction, haina mamlaka ya kusikiza kesi hii. Sababu ambazo alitoa ni kwamba, na kuna kesi ya Nixon ya kule Marekani ambaye aliitumia kama mfano. Yeye akasema kwamba katiba haikuangalia kwamba baada ya impeachment ya naibu rais ama rais, kwa sababu yote yaenda pamoja, katiba haikukusudia kwamba ikuje katika mahakama kuu. Sababu ni moja. Sababu ukiangalia, ukianza na mahakama kuu ambayo ni High Court, kuna mahakama zingine mbili juu yake. Kwa hivyo muda utakuwa mrefu wa kusuluhisha haya mambo. Akasema ukiangalia mfano mwingine ni kama ile uchaguzi wa rais, ama kwa sababu inakuja pamoja na uchaguzi wa naibu rais, ile mahakama ambayo iko na uwezo kusikiza huo uchaguzi, kama kulikuwa na dosari lolote katika huo uchaguzi, mahakama ambayo iko na uwezo kusikiza ni mahakama ya juu zaidi, hiyo ni Supreme Court. Kwa hivyo mahakama hii haina uwezo wa kusikiza. Na jibu ambalo alipewa ni kwamba mahakama tayari ishaamua suala hilo, kwa sababu ule wakati ambapo mahakama ilikuwa inasikiza ile yenye tulikuwa tunaita empanelment, mahakama ya au majaji watatu wakasema tunao uwezo wa kusikiza kesi hii. Kwa hivyo aliambiwa kwamba tayari mahakama ishaamua kwamba iko na uwezo wa kusikiza kesi hii. Na kwa upande wa Attorney General ambaye inawakilishwa na wakili Profesa Githu Muigai, ukasema kwamba ukiangalia katika sheria haswa kuna yenye tunaita principle ama concept ya justiciability.
Mm.
Sababu hii order ama amri ya mahakama ya kuconserve, ni tunaita conservatory orders, ni kuweka jambo fulani hadi kesi ikamilike. Ile kuweka kama tunaita status quo, jambo lolote lisifanyike. Sasa kuna jambo concept tunaita justiciability.
Yes.
Lazima kukuwe na ile tunaita cause of action. Ni nini imekuleta mahakamani? Sababu huwezi enda tu mahakamani kwa sababu na hakuna kitu ambacho unakusudia. Lazima kuwe na Sababu ambayo inakupeleka mahakamani. Na akasema hiyo justiciability, sababu tayari impeachment ishafanyika. Sasa mbona tuko hapa? Ni nini tuna preserve? Na sheria kipengee ambacho niliwaeleza wakati uliopita ni kwamba baada ya kura kupigwa na seneti, ilikuwa kwamba it was deemed that yule ambaye alikuwa kwa ile ofisi hakuwa na ofisi tena. Kwa hivyo wakasema hakuna chochote ambacho tunaenda kupreserve. Kwa hivyo tunaweza endelea mbele. Na kuguzia zaidi kwa hilo, Profesa Tom Ojienda akailinganisha na kesi ya Kisii, ile kesi ya Deputy Governor. Na hakimu Onkwani akasema kwamba kuna zile sisi tunaita remedy. Hatuwezi kuzuia katiba kuendelea kutekelezwa kwa sababu kuna mtu ambaye anasikia kwamba jambo limefanyika, sababu kuna zile remedies. Kama remedy itakuwa kwamba utarudishwa ofisini, mahakama itafanya uamuzi huo. Kama remedy itakuwa kwamba utalipwa, sababu kama kuna fidia ya kulipwa, kama ni mshahara, kama ni nini, bado utalipwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kusimamisha ile process kwa sababu unadhani kwamba hakuna chochote ambacho kitafanyika baada ya hiyo. Naam.
Tu kabla tuangalie mustakabali wa mambo, maanake Wakenya wanangoja tu uamuzi utatolewa lini, mbele na nyuma kwenye hii kesi. Manake nasikia wakili wa fulani, wakili wa fulani, kuna Mkenya anashangaa kwani kuna watu wangapi? Manake kuna Wakenya wanajua tu kwamba aliyekuwa Deputy President Gachagua.
Gachagua.
Hapa kwa watu wangapi wanawakilishwa na hawa mawakili wote ambao tunaona kotini? Manake tunasikia oh, fulani akasema wakili wa fulani.
Una sweat kusikiliza proceedings. Uko tu hivi.
Hapa kuna uwakilishi mara ngapi? Upande gani na gani na gani hapa kotini?
Pengine hiyo itabidi nimeangalia exactly ni nani na nani wanawakilishwa, lakini si mmoja kwa ukubwa.
Kwa ukubwa tu.
Number one, kuna kama ulisikiza Professor Tom Ojienda, alisema kuna wengine ambao wanaitwa surrogate petitioners, ya kwamba sio wewe ambaye umeathirika na jambo hili, lakini yule ambaye ameathirika anakutumia kama sababu. Suala ambalo litakuja mahakamani ni suala la haki, sababu hii ni constitutional court, ni kama kuna haki ilitendeka ama hakuna. Kwa hivyo si lazima ikuwe yule ambaye ameathirika ndio mwenye anafile ile kesi. Na pia katika kwa wale petitioners kunaye aliyekuwa naibu rais, sababu yeye ndio the main person ama
Mwathiriwa mkuu.
mwathiriwa mkuu katika shtaka hili. Alafu ukienda upande wa respondents, kuna wale wametajwa, kuna seneti, kuna bunge la kitaifa, kunao pia kama interested parties, kama ulisikia wale ambao kuna haja fulani wako nayo katika kesi hii, na mmojawapo niliona waliingizwa ni chama cha UDA. Kunaye Profesa Kithure Kindiki, manake ameteuliwa pia. Kwa hivyo hatima ya kesi hii inamdhuru yeye mwenyewe. So wale ambao ni interested parties ni wale ambao hatima ya kesi hii itawadhuru kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo nikiangalia, na kabla hatujamaliza nitakueleza kwamba nani anamwakilisha nani katika ile kesi.
Nafikiri tayari hata kufikia hapo niko sawa tu.
Yeah.
Hata kufikia hapo maanake kuna wengine wanaweza amka leo.
Tena wakaja kesi.
Wakaja kwenye kesi, kesho kitu mwingine akaja.
Wakaja. Kuna kule ku appeal ambako wakilishi wa naibu rais uliappeal ama mawakili wa aliyekuwa naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua aliappeal.
No.
Hebu tuweke sawa. Sasa ameappeal kwa kesi ambayo bado inaendelea. Unaweza ukaappeal kesi ambayo haijakamilika, maana katika uelewa wetu ni kwamba ukienda kwa mahakama hii ya chini ukakosa kuridhishwa na hukumu ama mwongozo unaotolewa, una appeal, unaenda kwa ile inafuata na inafuata. Sasa kesi inaendelea hapa, yeye ameappeal. Hilo nalo linafanyikaje?
Katika kesi lolote kuna uamuzi mara mbili. Uamuzi wa kwanza ni ule uamuzi wa mwisho ambao tunaita judgment. Alafu hapa katikati kabla uamuzi wa mwisho hujatolewa, kuna maamuzi mengine hapa katikati ambayo inakuja kwa njia ya applications. Applications ni kwamba ukiwa katikati ya kesi, sio lazima ungoje tamati. Kuna swala ambalo unataka litatuliwe kabla kesi iamuliwe mwisho. Kwa hivyo ile appeal ambayo naibu rais, aliyekuwa naibu rais aliweka, sababu kesi ni yake. Kesi sio ya mawakili. Hilo ndio Wakenya wanafaa kulielewa. So yule ambaye anakata rufaa ni mwenye kesi kupitia mawakili wake. Kwa hivyo aliyekuwa naibu rais aka appeal ile uamuzi wa mahakama kuwa empanelment. Unakumbuka pale kwanza yeye mwenyewe alisema kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu aligiuka sheria kwa kuteua hao majaji watatu kusikiza kesi hii. Kwa hivyo hilo ndilo ameenda katika mahakama ya rufaa kusema kwamba bado sijaridhika na uamuzi kwamba naibu jaji mkuu alifanya uamuzi wa haki kuteua wale majaji wawili. Kwa hivyo alienda katika mahakama kuu kwa njia mbili, kwamba apewe zaidi conservatory order, sababu ukiwa na kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya juu na huenda ikadhuru kesi ambayo iko chini, unaweza pewa ile tunaita stay of proceedings. Stay of proceedings inamaanisha kwamba kesi iliyo chini inaweza simamishwa hadi mahakama ya juu ambayo umeikatia rufaa ifanye uamuzi wake, maana ule uamuzi unaweza kuwa na inaweza athiri kesi iliyo chini, sababu ukiangalia iwapo kesi ya mahakama ya rufaa itasema kwamba naibu jaji mkuu hakuzingatia sheria alipoteua wale majaji watatu. Kwa hivyo wale majaji watatu hawatakuwa na lolote lingine la kufanya bali kusubiri ama kusitisha ile kesi, sababu
Alafu sasa labda tupate wengine waanze tena upya kesi.
wanaweza pia asiyeridhika hapo anaweza enda Supreme Court.
Oho.
Naam, sababu Supreme Court ndio ile mahakama ya mwisho wa kukata rufaa nchini.
Mahakama ya upeo.
Yeah.
Kuna yule ambaye anauliza kitu kizuri sana ambacho nitaomba utuweke sawa. Wakili anasema, now that the period issued to stop Kindiki to take oath of office as the deputy has expired, what next? Now, ni muda gani maalum ambao tulipaswa kuwa nao baada ya kuteuliwa kwa naibu rais kuhakikisha kwamba ameshaapishwa na kwamba huo muda umeshapita ama tuko vizuri kikatiba na kisheria?
Muda haujapita.
Okay.
Naam, sababu sheria inaruhusu rais baada ya yule aliyekuwa naibu wake kung'atuliwa, inampa siku 14 kumteua atakayekuwa naibu wake.
Naam. Ehe.
Na baada ya siku 14 akuwe amepitishwa na bunge ambaye yote mawili yamefanyika. Baada ya hapo ako na siku 60 za kuteuliwa.
Okay.
Kwa hivyo hii ni ile inaweza fanyika baada ya nyingine. Ndio maana ulisikia wakili Zebedee Ongoya alisema kwamba kulikuwa na haraka gani tukafanya haya yote chini ya masaa 6, ilhali sheria inaturuhusu siku 74 kufanya, sababu kama bunge halingeridhishwa na uteuzi wa rais wa Profesa Kindiki, rais angemteua mwingine arudishe jina hilo bungeni, na hiyo ingefanyika kwa hicho kipindi cha siku 14 na siku 60.
Mhm.
Kwa hivyo muda hujapita, na kwa sasa na unavyoangalia bunge lilimpitisha Kithure Kindiki.
Mm.
Kwa hivyo zile siku 60 zingali zinamlinda yeye. Kwa hivyo sababu siku 14 ni za rais kumteua na kupitishwa na bunge kupitia upigaji wa kura.
Mm. Asante.
Kuna swali lingine hapa kabla tupumzike. In case the court removes the conservatory orders and Kindiki is installed as DP.
Naam.
In the unlikely event that the court quashes the impeachment of DP Gachagua, how do you remove Kindiki from office?
Kuna tunaweza two facets kwa hiyo sababu yeye amesema iwapo the conservatory orders zitatolewa, kuna uwezekano wa juu zaidi kwamba Kindiki ataapishwa.
Umetolewa?
Kwa hivyo zile remedy ambazo niliwaambia mahakama ikiamua, hiyo ni uamuzi wa mahakama, sababu ukiangalia hata kesi ya gavana wa Wajir, mahakama iliruhusu kwamba arudi kazini na yule ambaye alikuwa ameapishwa aache ofisi.
Mm.
Lakini kwa maoni yangu sidhani hiyo inaenda kufanyika, sababu kutolewa kwake naibu rais ni ile tunaita political process, na kuna kama ulisikia Githu Muigai pia akisema kuna ile inaitwa political doctrine question. Political doctrine question inasema sheria inaruhusu kuna zile vitu ambazo ni za kisiasa pekee na mahakama hairuhusiwi ama haipaswi kuingilia hizo processes za kisiasa. Kwa hivyo mimi kwa maono yangu ni kwamba iwapo hata naibu mahakama itatoa conservatory orders, kuna tu zile fidia ama remedies ambazo naibu rais atapewa nao.
Mmoja wa hizo ni kwamba yeye tunasema atakaza ama ata clean his name, kwamba yeye hakuwa na makosa yeyote, sababu mahakama inaruhusiwa tu kuangalia process, lakini sio the merits ya hiyo impeachment. Sio kwamba makosa yako ilikuwa gani. Mahakama hairuhusiwi kuangalia, inaruhusiwa tu kuangalia kwamba ni taratibu gani zilitumika, ama kama ulifuata, kama bunge la kitaifa na seneti ilifuata sheria kikamilifu kumuondoa ama kumng'atua mamlakani.
Oh. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mfano tu nieleweke kwamba hata kama ingetokea kwamba aliyeng'atuliwa mamlakani naibu rais aliyekuwepo Rigathi Gachagua, kwa mfano, hakuna kosa hata moja alikuwa nalo kati ya zile ambazo zilipigiwa kura katika bunge la Seneti, ikawa kwamba kweli zile kura zilipigwa, lakini hana kosa hata moja, na leo hii amekimbia mahakamani.
Naam. Naam. Naam.
Si kwamba mahakama inaenda kuangalia ukamilifu wake wa kupatikana na hatia ama kutopatikana na hatia. Mahakama inaangalia tu utaratibu wa kumbandua.
Naam. Naam.
Okay.
Sababu zile makosa kama zilipitishwa kama tano.
Naam.
Mahakama hairuhusiwi kwenda kuona kama kweli ilikuwa makosa au si makosa. Hiyo sio kazi ya mahakama.
Okay.
Mahakama ni kuangalia kama taratibu zilifuatwa kisheria za kumuondoa. Kwa hivyo hii itakuwa kama retrial. Naam, mahakama hairuhusiwi kufanya retrial ya kazi ambayo ilifanyika bungeni, seneti na kitaifa.
Oh. Kule kwa bunge la Senate. Kwa hiyo hata kama tuseme kimemwangukia kwa bahati mbaya, ndo hivyo. We are sorry it has happened.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, mahakama hairuhusiwi kuangalia zile tunaita merits za hiyo kesi. Kwa hivyo Alhamis, hiyo ndio itakuwa wakati ambapo mahakama itatoa uamuzi kwamba hii conservatory orders tunaziondoa ama zinabaki tukiendelea kusikiza kesi.
Okay.
Kwa hivyo kesi haitaisha Alhamis. Alhamisi jambo linaloweza kutokea tu ni kwamba tunaweza pata ile green light ya kumwapisha aliyeteuliwa naibu rais Profesa Kithure Kindiki, ama ataendelea kusubiri.
Oh.
Yeah.
Kuna mmoja ameuliza, ananiuliza hapa. Does its so-called political process override the law and the constitution?
Political process iko ile tunasema subject to the law, sababu Kenya inaongozwa kupitia sheria, sheria ambayo ni katiba.
Okay.
Katiba ndio sheria kuu, na kutoka kwa katiba tunapata zile sheria zingine, sababu kutoka kwa katiba ndio tunapata the Elections Act, kutoka kwa katiba hata za bunge tunapata standing orders. Kwa hivyo katiba imepatia zile institutions kama bunge uwezo wa kufanya jambo fulani. Kwa hivyo kama bunge imepewa uwezo wa kumwondoa naibu rais na watafuata hiyo taratibu, hivyo ndivyo itafanyika, sababu mahakama inaangalia tu kama kulikuwa na ukiukaji wa sheria katika ile process, lakini haimaanishi kwamba political process ina override katiba. Ni katiba ambayo inaongoza ile siasa inavyoendeshwa. Kwa hivyo kama katiba imepatia bunge, imepatia seneti uwezo wa kufanya jambo fulani, hairuhusiwi tena ukuje uingilie useme hapana, ungefanya hivi na vile iwapo walifuata sheria. Naam.
Ama kuna hilo swali ulikuwa umeuliza kwamba nipe nikupe bado inaendelea.
Angalia kwa kwako Melody.
Na nipe nikupe itaendelea mpaka petition iamuliwe, hiyo petition kamili.
Nipe nikupe bado. Ehe.
Naam.
Jamani. Aya, wacha tuangalie hapa kwa 22106. Wale ambao pia wana maswali yao wanasemaje, isiwe tu ni sisi tunajiulizia yetu. And after Supreme Court kesi itaenda wapi? Ama hapo ndo utakuwa mwisho na litakalo amuliwa huko ndo litakuwa mwisho. Hajasema jina lake, anaomba I think anaitwa Deep Praise, sijui Deep Praise. Lakini anauliza sasa hapa after Supreme Court what next?
Baada ya Supreme Court hakuna kwingine. Supreme Court ndio mahakama ya juu zaidi ya kufanya uamuzi nchini Kenya.
Asante.
Yeah.
Nikuulize tu ili swali. Naona kabisa aliyeng'atuliwa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua akihangaika na bado anahangaika. Kwa mtazamo wako kama advocate of the High Court, unahisi ni kitu gani ambacho anajaribu sana kukiafikia?
Naam.
Ni lipi analolitafuta sana kwa corridors of justice?
Maoni yangu ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anajaribu kujiondolea ile lawama ambayo aliwekewa kule bungeni na seneti, kwa sababu alivyo sasa na sheria ilivyo, na ukiangalia ilivyofanywa Mike Sonko aliyekuwa gavana wa Nairobi, ilivyofanywa Waititu, Ferdinand Waititu aliyekuwa gavana wa Kiambu, ni kwamba Sheria ama hawawezi ruhusiwa tena kuwania kiti chochote ama kuteuliwa katika kiti chochote cha umma.
Naam.
So, kwa hivyo mimi maoni yangu ni kwamba anachokifanya aliyekuwa naibu rais ni kujaribu kujiondolea yale mashtaka ndiposa aweze kurudi katika ulingo wa siasa. Sababu unaangalia maono yake ni kwamba alikuwa angependelea kuwania kiti cha urais, maana nafikiri alikuwa amesema baada ya Rais William Ruto miaka 10 pia mimi nitajitoza. Kwa hivyo alivyo sasa, hiyo nafasi haiko. Kwa hivyo anajaribu, maoni yangu ni kwamba anajaribu kutumia mahakama kujiondolea yale mashtaka aliyokuwa nayo ndiposa aruhusiwe kurudi katika siasa.
Tuweke sawa, bwana advocate, kwamba nafikiria ile utatuweka sawa kisheria ama kikatiba kwamba uking'atuliwa mamlakani kupitia kwa impeachment, una katika miaka 10 hauna kabisa nafasi ya kuwania tena katika hauna kabisa nguvu ya kuwania tena katika nafasi ya kisiasa.
Naam. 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 Naam, sio miaka 10, milele.
If you have been sio miaka 10 ni? Oh, ni milele.
Naam.
Tate anashtuka.
Uking'atuliwa,
Uking'atuliwa mamlakani kupitia kwa impeachment successfully, milele kabisa hautawahi kutafuta tena nafasi ya kisiasa.
naam. Naam. Nchini Kenya, pengine kwingine.
Uko sure?
Nakwambia.
Miaka yote hiyo, yani safari yako ya kisiasa imeisha.
Miaka yote hiyo, miaka yako yote hiyo, safari ya kisiasa imeisha. Utaweza kusaidika tu iwapo mahakama itakuondolea ile makosa ama zile lawama kwamba ni ukweli hukuwahi fanya ile.
That's what I was coming to.
Naam.
So kisheria ni kwamba uking'atuliwa kupitia kwa impeachment, safari yako ya kisiasa imeisha vile.
Yako imeisha.
Lakini kuna bado, lakini kuna kipengele ambacho kinaruhusu mahakama kukuondolea makosa.
Naam. Naam.
Mahakama ikikuondolea hatia, basi unaweza ukarudi tena.
Unaweza ukarudi tena. Sababu na sio peke yake kisiasa, hata ofisi ama za umma.
Naam. Za umma.
Sababu unaangalia rais, nafikiri ni mwaka uliopita alimteua Ferdinand Waititu kwa ile commission ya Nairobi River. Na uliona kesi ngapi zilienda mahakamani hadi akaondolewa pale. Sababu kikatiba huwezi ruhusiwa tena kuongoza ama kuwa katika nafasi ya utumishi wa umma.
Dudu, milele.
So ni mpaka mahakama ikuondolee makosa ile. Na nafikiri ukifuatilia Mike Sonko alirudi mahakamani.
Okay.
Sijui kama kesi zote zimeisha, lakini alirudi mahakamani kujaribu kulisafisha jina lake.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo keyword hapa ni kusafisha nyota yako.
Ni kusafisha nyota yako. Na nafikiri sababu ambayo Waititu hajarudi ni kwamba bado ako na kesi ile ya corruption. Na kesi yake haijaisha bado. Ndio maana bado unaona hawezi akawa mahali popote.
Jamani.
Naam.
Sio miaka 10, ni milele. Basi sijui mbona tulikuwa tumefikiria ni miaka 10 ndugu yangu. Hata si miaka 10.
Kuna mmoja alikuwa anauliza akiondoka ataenda nyumbani na kitu angalau kidogo apewe marupurupu.
Ni milele.
Najua kwamba tumelichangia sana, lakini pengine tilia mkazo tu.
Kwa sasa hakuna marupurupu ambayo atapewa. Angepewa tu marupurupu iwapo angejiuzulu. Hiyo ndio unaruhusiwa kikatiba na kisheria kwamba ukijiondoa mwenyewe kwa hiari unaweza ukapewa marupurupu yako. Lakini unapoondolewa ni kwamba ulikuwa na makosa. Ni kama kufutwa kazi. Huwezi ukalipwa na tayari ulikuwa umekosea pale kazini. Naam, kwa hivyo hakuna marupurupu ambayo atapokea, hata ile ulinzi wake nafikiri utaondolewa. Naam.
Lakini vile ambavyo anaenda huko kwa mahakama, kuna uwezekano mahakama inaweza akasema kwamba alipwe kitu hata kama ni through impeachment.
Ikisemekana kwamba kuondolewa kwake au kutiliwa au kufuatiliwa kisheria, ndio maana nilikuwa nakwambia kuna zile remedies ambazo unaweza lipwa fidia ama mshahara.
Taratibu.
So kwa hivyo ni mahakama kuamua kama sheria ilifuatwa, kama haikufuatwa atalipwa ile fidia.
Hizi siku chache ambazo bado tupo nazo, ama sijui kama ni nyingi, what should we expect kama Wakenya, tutarajie nini sasa?
Tutarajie kwamba Alhamisi tunaweza pewa ile nafasi ama ruhusa ya kuwa na naibu rais mpya, ama kama sivyo, kama mahakama itaendelea kuweka ile conservatory orders in place, bado tutasubiri kwa sababu zile siku 60 hazijaisha.
Bado ni nyingi.
Naam, bado ziko nyingi, na kuna zile niliwaambia nafasi mbili za kukata rufaa ambayo ni Court of Appeal na Supreme Court. Kwa hivyo hata kama na mimi nafikiri inaweza fanyika iwapo mahakama itaamua kwamba zile orders zibaki kuwa pale, wale wanaowakilisha bunge la kitaifa na bunge la seneti Wataenda katika mahakama ya rufaa kukata rufaa kwa hilo. Kwa hivyo mahakama ya rufaa inaweza kuwa na kesi mbili na rufaa mbili kwa kesi moja, lakini nao applications zilikuwa tofauti. Naam.
Nafikiri tuseme asante sana, tutakuhitaji sana.
Radio Citizen.